Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe 19 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba maswali rukuki moto masokoni, wadau wahoji kwa nini matukio hayo yamekuwa yakijirudia nyakati za siku na sababu za kushindwa kuzima wala kuwapata wahusika. Okay, na maswali rukuki moto masokoni. Okay, hapa anasema kwamba mrithi wa Maalim Seif ACT Januari tarehe 29. Huko nako message za Mbowe Luteni ulio zatajwa. Okay, na habari hiyo kiundani zaidi utaipata pia katika ukurasa wa 5. Mezani na kuletea gazeti la Mwananchi, Mwana Spoti lokata kiu ya michezo na burudani. Tukianza kabisa katika habari picha hapa, huyo ni Chiko asema tunabeba mapema tu, aanza na 7 Yanga, masaa wawekewa milioni 70 mezani. Okay, na bila kusahau leo AFCON. Leo AFCON siku ya Jumatano ni Misri vs Sudani ambayo game inapigwa saa 4 kamili usiku. Kunako Simba Sports Club wanasemaje? Pape Sakho aliamsha upya da, kumbe ni Morrison. Okay, na hiyo ni mechi ijayo, Pape na Sakho aliamsha upya. Bila kusahau leo Jumatano katika EPL ni Leicester City vs Tottenham ambayo game itapigwa saa 4:30 usiku katika uwanja wa King Power. Okay, hiyo ni big match ya Tottenham vs Leicester City. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutupasha kwamba mbivu mbichi uspika CCM kitendawili, wagombea kutenguliwa leo, chekecheo kuchuja wasombaji 71 hadi 3. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako hili la Nipashe. Sugu sasa apiga debe wa Tanzania chanjo ya corona. Okay, mkewe Sabaya amesema kwamba nitahakikisha mume wangu anakuwa huru. Okay, napendeza gazeti la Nipashe. Tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba ushindi kuitafuta Yanga, ushindi kuitafutia Yanga ushindi leo. Okay, na muko nako Pablo amchambua Boko. Afunguka mazito huku akiwataka mashabiki kuvuta subira, mwenyewe asema. Okay, hilo ni gazeti lako la Nipashe. Na mezani na kuleta gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kasi matukio unyanyasaji kingono watoto inatisha. Hapa anasema serikali ya bana wakaguzi wa ndani fedha za miradi. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Duni Masudi mmoja kumlisi Maalim Seif. Hiyo taarifa nayo utaipata pia kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Hapa anasema rais afanya uteuzi TRA balozi Australia. Okay, taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 18. Uko nako machinga watu wa kauli kali moto mchikichini ni ipi? Taarifa pia utaipata ndani katika ukurasa wa 2. Uko nako Ole Sabaya adai mashahidi wa jamhuri wa ongo. Okay, naam. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Lewandowski Tuchel watwaa tuzo za FIFA. Okay, huko nako Simba ya watuliza mashabiki. Ni vipi? Ukizama ndani gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huko nako hasa gari limewaka, au ni wanarambaramba, gari limewaka. Okay, Nabi naye apongeza usajili Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, mezani na kuta gazeti lako hili la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Samia afanye uteuzi mwingine. Ni upi? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, uko nako Uingereza yatuma silaha Kulinda Ukraine. Okay, wanaotaka kumlisi Ndugai matumbo joto. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako wafanyabiashara sekta ndogo ya mafuta wafundwa. Okay, au wafanyabiashara sekta ndogo ya mafuta wafundwa. Wafundwa nini? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira, tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba matokeo dhidi ya Mbeya City yahuzunisha Simba. Okay, matokeo dhidi ya Mbeya City ya huzunisha Simba. Okay, amesema Yanga kujipima nguvu na Mbuni FC leo. Okay, mezani katika gazeti lako la Uhuru, Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa nalo linatujuza kwamba Rais Dr. Mwinyi azidi kuipaisha Zanzibar kiuchumi, ashuhudia utiaji saini wa miradi mikubwa ya uwekezaji bayana ya serikali na falme za Kiarabu, hoteli za nyota 5 kujengwa, nyumba zenye hadhi ya juu ili kuvutia soko la utalii visiwani humo. Okay, naam, Rais Dr. Mwinyi azidi kuipaisha Zanzibar kiuchumi. Huko nako mageuzi sekta ya kilimo mifugo ya waibua wadau. Okay, huko nako nasema kwamba RC Makalla awatuliza machinga mchikichini. Okay, sababu za mauaji ya kifamilia nchini zatajwa ni zipi? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mezani ni gazeti lako la Uhuru, nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Ronaldo bado yupo sana. Huyo ni star Cristiano Ronaldo amesema anatarajia kuendelea kucheza soka kwa kipindi cha miaka 4 au 5 zaidi. Okay, msimamo Simba ina pointi 24 baada ya kucheza mechi 11 za ligi kuu bara. Huko nako wadau waichambua Simba, waipa mbinu kuishusha Dar es Salaam Yanga African. Huyo ni mchambuzi wa soka nchini Ali Mayai alisema pamoja na Simba kuwa na presha ya kuishusha Yanga kileleni, imekosa maandalizi mazuri hasa pale inapotokea nafasi ya kupiga penati. Okay, naam, huko nako serikali yaifagilia COSOTA. Okay, serikali yaifagilia COSOTA. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Ridhiwani aagiza watendaji ardhi kupimwa utendaji kazi. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Kunako Rais Samia alipa msukumo suala la anwani za makazi sasa kutekelezwa ndani ya miezi 5 baada ya miaka 5. Ni kuhakikisha kila kitu unapewa jina na nyumba zinapewa namba. Itasaidia kuwawezesha biashara, mtandao pamoja na huduma zingine za kijamii. Okay, uko nako Ummy Mwalimu azitaka hospitali za rufaa mikoa kuboresha huduma. Okay, huyo ni Ummy Mwalimu ataka hospitali za mikoa kuboresha huduma. Hapa anasema kwamba tetemeko la taharuki Dodoma, Sabaya aanza kujitetea akana uwepo eneo la tukio. Okay, huyo ni Sabaya asema kwamba aanza kujitetea akana uwepo eneo la tukio. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe ni 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila panapo majaliwa asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea vichwa vya habari vya magazeti hapa nchini Tanzania katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyo tulivu. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.